Ikiwa ni siku chache zimepita baada ya Wastara Juma, nilikuwekea story yake hapa kwamba atamani kuishi, anatamani kama kifo kingekuwa kinaombwa basi angemuomba Mungu amtangulize mbele za haki. Sasa kuna hii hapa story ambayo imefanywa TikTok, sijajua ni nani ambaye kaifanya. Imeandikwa Wastara amefariki dunia na wameweka rest in peace kwa maana ya RIP. Sasa Wastara ameichukua hii, amekuja kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba niko hai bado napumua, au vipi bwana? So ni story ambayo imefanywa na mtu mmoja kutokea huko TikTok, au sio bana, ambayo ilikuwa inasambaa ikionyesha kwamba Wastara amefariki dunia. Kwa hiyo amekuja kusema kwamba niko hai bado napumua, au sio? So imekuwa ni moja kati ya posti ambayo imeenda viral sana kutokana na hizi comment ambavyo watu wamekuja kucomment hapa. Huyu anasema du, ila watu okay. Huyu anasema kuna mjinga mmoja huko TikTok ndio kazi yake, au sio bana? Huyu anasema tatizo lilianzia kwako wewe ulivyopost unatamani kufa, ndo matokeo yake haya. Okay, huyu anasema marehemu kaposti, watu wabaya kweli. Okay, huyu anasema watu wana nini jamani, nimeshtuka vibaya jamani. Okay, huyu anasema haya. Huyu anasema ila marehemu ana uvumilivu, kashajibu kwamba yupo hai. Okay, huyu anasema TikTok imekuwa kama Facebook zamani. Okay, huyu anasema ukienda kwenye page ya huyu mtu huko TikTok mastaa karibu wote wameshakufa. Okay, huyu anasema pole dada yangu, kuna mijitu mijalaana sana. Okay, huyu anasema watu wana mambo ya kipumbavu sana, hawa ni kuwafuatilia na kuwakamata, wafundishwe adabu pumbavu zao sana. Huyu anasema ila TikTok, ameweka emoji za kucheka. Huyu anasema hivi huyu mtu anayefanya huu upuuzi kwa nini asikamatwe? Huyu anasema Mungu akujalie umri mrefu wenye afya tele mami. Huyu anasema atakufa yeye alotunga. Huyu anasema hivi huwezi kuwachukulia hatua hao watu. Huyu anasema hao watu wanafaa wakamatwe, wafungiwe TCRA. Okay, huyu anasema ila Watanzania wana mambo ya kipuuzi muda mwingine. Huyu anasema hii ndo ile unatengeneza tatizo mwenyewe alafu unalitatua mwenyewe alafu unajisifu. Okay, huyu anasema binadamu tuna nini siku hizi? Huyu anasema yani huyu mjinga huko TikTok atawamaliza kwa kuwaua. Okay, huyu anasema watu wa TikTok. Huyu anasema hivi huyu mtu anayeposti watu kufa kwa nini na yeye asijiposti? Okay, huyu anasema tatizo dada yangu unajitabilia mengi sana kwenye kifo, yani binadamu ndivyo walivyo, au sio bwana? So ndo hivyo. Kwa hiyo Wastara yeye amezungumza kwamba bado niko hai. Amezungumza hapo kwa kuandika hivyo. Anasema bado anapumua. Wakati huo kuna hii hapa page ambayo TikTok ilionyesha amefariki. Of course hii page TikTok inajiita RIP Star, au sio bwana? So ndio hivyo, Wastara yeye amezungumza kwa upande wake. Unaona mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho Wastara amekizungumza? Lakini pia siku chache zilizopita alitamani Mungu angemchukua, au sio? Alikuwa anaomba kifo kutokana na yale ambayo alikuwa anayapitia. Okay, hapa ni VOT Media, tuambie pia kwenye comment mtazamo wako ni upi, na hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.